Mtazamaji wa EATV, nyuma yangu ni baadhi ya nyumba ambazo zilikuwa zinatumika kama madangulo. Kama ilivyo ada, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila aliweza kutoa mwongozo juu ya wamiliki wa nyumba hizi kwamba waweze kubomoa na hii biashara iweze kuisha. Na hapa baadhi ya wamiliki wa nyumba wanaelezea athari za ubomoaji wa nyumba hizi.
Hasara si kweli ndio hasara tumepata, unaona, kwa sababu wengi walikuwa wateja wetu, tunafanya biashara, unaona, tunasomesha na mambo mengine pia. Walikuwa wanatuinua kusema ukweli kiuchumi kina mama. Kwa sababu vitu vingi tulikuwa tunafanya kupitia hawa, japo wana kazi zao, lakini hata kutuungisha sisi kwenye biashara ndogo ndogo pia ilikuwa ni msaada mmoja hapo.
Itusaidie, itupe maelekezo. Kwa sababu kama hivi, kama mimi nikikwambia hadi nafika umri huu, mimi nimezaliwa kwenye banda la uani kabla haijajengwa nyumba kubwa. Naona eh? Kwa maana hiyo tunaomba serikali basi tubadilishe hii biashara, tuitoe irudi kwenye vyumba vya kawaida. Kama mimi mwenyewe hapa mimi nilikuwa sikai.
Nao baadhi ya wananchi ambao wanaishi pembezoni mwa madangulo haya wanaelezea hali ya hatari ya maadili ambayo watoto wao walikuwa wanakutana nayo.
Kuna watoto saa nyingine wanasoma hapa makumbusho, unaona huwa wanapita pale. Yaani wakipita pale saa nyingine wanawafukuza au wanawatukana. Unaona, kutokana na wale watoto walishajua tabia zao pale sio nzuri, kwa maana wanapita pale kama vile kuwafanya nini, kuwaangalia jinsi vile walivyo kutokana na mavazi yao ambayo wanavaa. Kwa kweli ilikuwa sio kitu kizuri, sema ndio hivyo tena, wenyewe walishaamua waishi katika maisha hayo yani.
Sasa wanaowapangisha wale watoto wa majirani wanakuja hapa wanaokota vitu vingine vichafu vibaya, umeelewa? Lakini kwa sababu ya maisha ya sisi, kwa sababu tunajuana sisi wa Afrika, maisha yetu ni magumu.
Kwa upande wake, mjumbe wa serikali ya mtaa huu wa Minazini anaelezea utekelezwaji wa zoezi hili kwa ujumla.
Vyumba zaidi ya 169 na vyote nimehakikisha kwamba vyote vimebomolewa na umetii amri hiyo, na kila kilichokuwepo ambacho kiko tofauti na matumizi ya serikali walivyowapangia, basi tunahakikisha tunasimamia ili jambo likae sawa kwa mujibu wa sheria jinsi inavyotuongoza na maamuzi ya mkuu wa mkoa alivyotamka.
Mtazamaji wa East Africa TV, ni zaidi ya nyumba 100 ambazo zilikuwepo katika maeneo haya kwenye chochoro mbalimbali ambazo zilikuwa zinatumika katika biashara ya ngono, biashara ambayo serikali imeweza kuipiga marufuku. Na Ijumaa ya tarehe 3 Novemba mwaka 2023, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam aliweza kutoa agizo ambalo aliwataka wamiliki wote wa nyumba hizi waweze kuvunja ndani ya siku 7. Na kama ambavyo unaona agizo inaendelea kutekelezwa. Je, ni nini kitafata kwa wakazi wa Mwananyamala mtaa wa Minazini? Nikiripoti kutoka hapa katika baadhi ya nyumba ambazo zimevunjwa, mimi ni Mariam Shabani wa EATV.